Angalia Al Kheri Online TV.
Shuka akamwambia Bwana Mtume asome. Mtume akamuuliza nisome nini? Mara tatu kimya. Mwisho akasoma Ikra bismi rabbika ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq. Kwa hiyo maneno aliyosema Ukhti Halima hapa, tusijione sisi ni wazee, tusijione sisi ni wakubwa, tusijione sisi hatustahiki kuingia madrasa, tumeshamaliza kila kitu. La, Allah subhanahu wa ta'ala katuteua tayari, kama alivyomteua ndugu yangu Suzi na mimi mwenyewe ametuteua tusife tukiwa majahili, tusife tukawa makafiri, tusife tukashindwa kutamka shahada. Kwa hiyo kina mama, anayejijua hana ilmu akasome. Mtume pia akasoma, kapewa utume, sio mtoto mdogo, akiwa mtu mzima. Na baada ya yeye kupewa utume, mke wake akawa wa pili kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mwanamume kama hajui kusoma atakufuata wewe. Mtu anaiga mazuri, haigi mabaya. Lazima atakuwa amemfundisha nani? Mke wake. Lakini akapata mke ambaye anajua kusoma Qur'ani, Bibi Aisha. Mtume alipokufa, Bibi Aisha akawa anafundisha ile Qur'ani. Kwa hiyo na sisi hatutaki kuwa Bibi Aisha. Twendeni madrasa tukasome. Tukisoma tutawaheshimu wakati wote waliokuwa hapa mbele yetu. Tukisoma tutawaheshimu viongozi, kama alivyosema Ukhti Rukaiya, elimu ndiyo ufunguo wa maisha wa binadamu, haswa elimu yetu ya Qur'ani. Leo hapa Ukhti Halima amesema rais, hata angekuwa mbunge tu anaheshimika kuliko ukhti. Ukhti akisimama hapa anakuja, hakuna mtu ataenda kukimbilia kumpokea, lakini mbunge akisimama hapa ndo anapewa, anakuja mgeni rasmi, wote tutatetemeka, tutakwenda kumpokea.
Swaliani Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tujiangalie wakina mama wa Kiislamu, tunatoka wapi, tunakwenda wapi, tunaitaka pepo ama tunautaka moto? Tumeambiwa imma shakira wa imma kafura, au sivyo? Ima kushukuru, ima kukufuru. Ukitaka zuri utalifanyia, ukitaka baya hautalifanyia kwa mabaya. Na Mwenyezi Mungu, na katika nguzo za imani ya sita umeambiwa kheri wa shari minallahi taala. Ukifanya mazuri Mwenyezi Mungu atakupeleka peponi, na ukifanya mabaya Mwenyezi Mungu atakupeleka wapi? Motoni. Hakuna hodari wa kusema mimi nitakwenda peponi, hakuna. Allah ndo anajua nani wa peponi na nani wa motoni kwa matendo yako wewe mwenyewe. Wewe ukisema nataka kufanya mambo mabaya, basi Mwenyezi Mungu atakupeleka wapi? Leo Suzi kaweza,
Mashaallah.
leo Suzi kaweza. Nilimwambia mwaka jana, kullu bi ni'mati mahfud, kullu bi ni'mati maqsud. Huwezi kuishi bila ya kusemwa vibaya. Kasemwa Mtume Muhammad, itakuwa mimi Mariamu Suzi na mwingine na mwingine. Tuna daraja gani sisi katika ulimwengu huu? Tuna nguvu gani katika ulimwengu huu? Suzi, utapigwa mawe, utasemwa vibaya, utaimbwa vibaya, utaambiwa labda umefilisika ndio maana umekuja kwenye dini, utaambiwa labda wewe tena hivi na hivi ndio maana umekuja kwenye dini. Kumbe Mungu kisha kuchagua kuwa wewe mtu wa peponi. Sasa ukiitaka pepo utaitengeneza mwenyewe, Na ukiutaka moto mara utafanya hivi, mara utafanya hivi. Usicheze na Mwenyezi Mungu, na usicheze na Mtume Muhammad, na usicheze na Qur'an. Ukiamua kuingia mzima mzima, ingia. Zina ukimbize, maana huwezi kuwa mcha Mungu na huwezi kuwa. Sisi wanawake tuna mtihani mkubwa wa uzinifu. Tumeambiwa tusiikurubie zina. Uongo, tuache kusengenyana ili tuingie peponi. Roho mbaya, tuache roho mbaya, ndizo zinatufanya mpaka tunakuwa hatufanikiwi. Tuwe na wivu wa kumpenda Mtume Muhammad, tusiwe na wivu fulani kawa fulani, basi wewe ukamwonee roho mbaya. La, alichopewa binadamu na Mwenyezi Mungu huwezi kukibadili hata siku moja. Kile kapangiwa na Allah, sio wewe ndio ulompangia. Hakuna mtu anakubali kusemwa vibaya, hakuna mtu anakubali kusimbuliwa, hakuna mtu anakubali kutukanwa. Ana wazazi, ana watoto, ana marafiki, ana ndugu na jamaa. Kama alikuwa mbaya leo kawa mzuri, sema alhamdulillah. Na kama mbaya, muombe dua aje katika kheri, usimbeze. Tusibezane kwa mapungufu yetu, kwa makosa yetu, kwa madhaifu yetu. Tuambizane na twendeni madrasa tukasome ili tuweze kupendana na kuhurumiana. Maneno yanauma, yawe mazuri utasikia raha, lakini yakiwa mabaya yanachoma. Utakuta mtu anamjua Mariam Mtambo kuliko baba yake na mama yake. Yeye ndo kamzaa, yeye ndo kamlea, yeye ndo kamkuza, yeye ndo kila kitu. Ndio Suzi anakuja kujulikana kuliko baba yake na mama yake. Mstiri ndugu yako wa Kiislamu, nawe Allah aweze kukustiri. Ukijua aibu ya mwenzio naomba ifiche, na ukijua mabaya ya mwenzio kama unaweza kuyanusuru, yanusuru. Tunadhalilishana sana wanawake, hasa tukigombana, hasa tukipishana maneno mawili matatu, utasahau hata wema wa mtu aliyokufanyia, utamtoa utu, hata hukumbuki kama alikufunika ubale wa kanga, unaenda kujifungua. Utamdhalilisha yeye mpaka atajuta dunia iko wapi. Tuache. Uislamu hautaki namna hiyo. Lao unamuona mwenzio kakosea, mwite pembeni, na ndio dini yetu ya Kiislamu inavyosema. Mfundishe kwa mapenzi, mwelekeze kwa mapenzi, mwambie kwa mapenzi, sio kumdhalilisha, awe mtoto awe mtu mzima, haifai. Dini inatukataza. Mheshimu mtu mzima, mheshimu mtoto mdogo. Leo sio mimi kupewa mwenyekiti nitakabali, nidharau watu, nisiwaheshimu watu. Sikupewa nitakabali, nimepewa niende peponi, nifanye yalokuwa mema, wenzangu wanifate. Alhamdulillah, mkoa wa Dar es Salaam wasichana tumekuwa wengi katika jambo la khaira na tumejistiri. Nasema ni role model wa wasichana wenzangu mkoa wa Dar es Salaam. Njooni kwa Bwana Mtume, Bwana Mtume mtamu. Njooni kwa Bwana Mtume, huwezi kwenda hata kwa mganga wa kienyeji ukimjua Bwana Mtume. Njooni kwa Bwana Mtume, huwezi kusengenya. Njooni kwa Bwana Mtume, tumsome, tumjue, tumlilie usiku na mchana. Hakuna kitakachokufika hata mtu akikupiga jiwe au jini la aina gani, wallahi hufiki ukiwa unamuamini Mwenyezi Mungu. La, kama umeingia mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, saizi Mariam Mtambo imekuwa chali, lakini nimeingia mzima mzima. Nilipoitwa nimeitika, Naombeni wasichana wenzangu, wana mama wenzangu, watoto, njooni kwa Mtume Muhammad. Njooni kwa Mtume Muhammad. Hata kama unalewa pombe tilalila, ukisema namtaka Mtume atakupata na utaacha. Hata kama ndio ulikuwa huwezi kula bila kuziniwa, ukisema namtaka Mtume, wallahi huwezi kuzini, na ukitaka kuzini unalia.
Aswaliwa Bwana Mtume.
Ukisema namtaka Bwana Mtume Muhammad utaingia. Hata mtu akuletee jini hapo asubuhi, wallahi wa billahi, ukiamka ukisoma Ayati Kursi, ukisoma Kul huwallahu, ukisoma Kul a'udhu birabbil falaq, ukisoma Kul a'udhu birabbin nas, ukisoma Alhamdu, basi umemaliza, unalindwa asubuhi mpaka saa 12, saa 12 mpaka jioni. Ukishakuja mara mbili tatu kwenye maulidi utaswali. Mawaidha wanayatoa maofti ni makubwa, wanasema na sisi kwa uchungu, wanajua, wamesoma, wana ilmu. Tuwaheshimu maufti, tuwapende, tuwavute, watuelekeze. Mimi nasoma, mimi najifunza, na sioni kubaya kuambiwa ninapokosea. Mimi sijakamilika, nikiambiwa nitajifundisha zaidi, nikiambiwa nitajua, lakini ukikuta unanisema nitakuchukia, lakini nitakupenda, kwa sababu unaambiwa adui yako mpende. Kabla hujatoa mwiba watako usitoe wa mguu, kaa chini, toa wa mguu, alafu ndio utoe watako. Na hata ukiwa na ilmu hutakiwi kumdharau asiokuwa na ilmu, hutakiwi kumnajisi asiokuwa na ilmu, hutakiwi kumsema vibaya asiokuwa na ilmu. Mfundishe ajue, na yeye atafundisha mwingine na mwingine, utapata thawabu. Kitu kibaya kinaelekezwa kwa wema. Mimi napenda watu waniseme vibaya niweze kupata thawabu, wao wabebe dhambi, na wala sikasiriki. Hakukasirika Mtume, kakasirika mimi. Lakini naomba tumpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelekea katika uchaguzi. Tunaomba amani zitawale majumbani kwetu, kwa watoto wetu na sisi wenyewe. Itakapovunjika amani, na sisi tutakosa maendeleo katika maisha yetu. Nafikiri amani ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu kama ilivyo Qur'ani. Ndio maana tukaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tumswalieni Bwana Mtume kwa shime.
Usimwogope mtu, muogope Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuheshimiane kwa umri wetu. Aliyokuwa chini amheshimu wa juu, na aliyokuwa juu amheshimu wa chini. Tuwaheshimu walimu, tuwaheshimu maufti, tuwaheshimu viongozi wa dini, tuweze kupata radhi. Tunaomba 20 25, 29 tusifanye makosa kwenda kupiga kura. Tusifanye makosa kwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura. Hatujaambiwa Waislamu tusipige kura. Dini haijatukataza. Hata kwenye dini kuna uchaguzi. Tutapiga kura jamani? Tutapiga kura. Tunamchagua nani? Nani? Nani tunamchagua? Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Samia na wanawake, wanawake na Samia.
Wake na Samia.
Samia na wanawake, Samia na wanawake.
Na Samia.
Wallahi, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi.
Tuko kwenye kampeni
Mwenyezi Mungu atatuondolea maradhi, atatupa shifa. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu. Mwenyezi Mungu atatuondolea kila aliyokuwa mazito na atatupa wepesi.
Amin. Amin, amin.
Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Leo katika dua hii Tutakaiombea nchi, naomba tumuombee na mama yetu, Mama Kijakazi. Mama Kijakazi ni mama ambaye alikuwa anatufariji katika maulidi yetu ya kwa Dar es Salaam. Leo hatumuoni, hatuwezi kusikia raha, tuna huzuni kwa sababu tulikuwa naye kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna mambo ambayo nimeyatamka hayakuwa ridhawa, mtaniwia radhi, mimi ni binadamu, ulimi hauna mfupa, na kama yamefurahisha Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tukutane peponi watu wote, na Mwenyezi Mungu atunyanyue tuwe na waume wenye kheri na sisi, wenye kutupenda, wawe na wake wanne, lakini wasibague wakatizama huyu zaidi huyu zaidi, tutaweza kuridhaa. Tukiwa na tunapiga kazi, basi Mwenyezi Mungu atatupa sahau ya yale mawivu mawivu. Ikiwa hatupigi kazi ndio tutaoneana wivu na tutafanyiana hasad. Karibuni kila Alhamisi BAKWATA makao makuu, kuna dua kubwa sana ya wakina mama tu kuombea nchi na kujiombea sisi wenyewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inaanza saa 10 mpaka saa 12 na tunafunga, tunaswali na tunafuturu, lakini tusome Alam Nashrah kupelekea mama yetu Mama Kijakazi. Mwenyezi Mungu ampe wepesi, amuondolee kila mazito. Bismillahirrahmanirrahim.
Unaangalia Al Kheri Online TV.